Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Kampuni kubwa mavazi kutokea Ujerumani ya Adidas imetangaza kusitisha rasmi ama kuterminate mkataba wake pamoja na rapper Kanye West ambao umedumu kwa muda mrefu sana. Adidas pamoja na rapper Kanye West kupitia Yeezy walianza kushirikiana tangu mwaka 2013 na mwaka 2016. Kampuni hii ya Adidas ikawa na ushirikiano mkubwa sana na rapper huyu kwa uzalishwaji na usambazaji wa mavazi ya nguo pamoja na viatu na kufanikiwa sokoni pakubwa sana. Sasa miezi hivi karibuni kwa mwaka huu 2022, Kanye West aliwattack Adidas kwa kwenda kinyume na makubaliano ambayo tayari walikuwa wamekwisha kuwekeana, hasa kwa kushindwa kufungua stores kwa ajili ya ushirikiano wa mavazi yao, lakini pia kutokupewa mamlaka juu ya uendeshwaji na usimamiaji wa vile vitu vyote ambavyo yeye alikuwa akihusu kama creative director. Sasa kutokana na hiki ambacho amekifanya mapema mwezi huu kuhusiana na masuala ya White Lives Matter, lakini kuchukua nafasi pakubwa sana kwa kuwachukiza watu kwa kutoa kauli na maneno ya chuki dhidi ya Wayahudi, Adidas ilikuwa ni moja kati ya kampuni ambayo watu wengi walikuwa wakitaka wawe miongoni mwa wale makampuni makubwa ambayo yamekuwa yakifanya kazi na rapper Kanye West kama Balenciaga na makampuni mengine makubwa, kuamua kuachana naye kama sehemu tu ya kuonesha kumpinga kile ambacho amekifanya. Na Kanye West tangu mwanzo alionyesha nia zake za wazi za kutaka kusitishwa kwa mkataba kati yake na Adidas, and hii leo imekuwa hivyo. Adidas wameachia statement ambayo imesema hivi: kampuni ya Adidas haivumilii hata kidogo maneno ya chuki na maneno yoyote ambayo hayapendezwi na umma. Kile ambacho amekifanya rapper Kanye West hivi karibuni pamoja na actions ambazo amekuwa akizifanya hazikubaliki hata kidogo, ni za chuki na ni hatarishi, lakini pia zinaenda kinyume na thamani, ushirikiano wazi pamoja na makubaliano dhidi ya kampuni yetu. Baada ya kufanya mapitio, kampuni hii imeamua kuterminate mkataba kati ya pande zote mbili, yani Adidas pamoja na Kanye West kupitia Yeezy, na kuwa wamesitisha uzalishwaji wa mavazi ambayo walikuwa wakiyatoa kupitia Yeezy na products zote ambazo zilikuwa ziko kwa pamoja. Lakini sio hivyo tu, kusitisha malipo kwa msanii huyo pamoja na kampuni zake. Hawajaishia hapo, wamesema kuwa wataacha na pia kuondosha bidhaa zote ambazo zilikuwa na ushirikiano kati ya Adidas pamoja na Yeezy hivi karibuni. Pia wameweka wazi kwamba kusitishwa kwa mkataba huu kati yao, yani Adidas pamoja na Kanye West, itawaathiri upande wa mapato, ambapo watapoteza kiasi cha fedha Euro milioni 250, na kuwa kuelekea mwishoni mwa mwaka huu mapato hayo yatarudi kama kawaida. So hiki ndicho ambacho kimemkuta hii leo rapper Kanye West. Na ukumbuke masaa kadhaa tu takriban 15 iliyopita ilithibitishwa wazi kuwa Def Jam Records tayari imekwisha kuacha kufanya kazi na rapper huyo. Lakini sio hivyo tu, kampuni ya CAA ambayo ni talent agency kwa nchini Marekani tayari walikwisha kuweka wazi kwamba hatofanya kazi tena na rapper huyo kutokana na kile ambacho amekifanya. Ukumbuke kulikuwa kuna pressure kuwa wanahitaji pia kazi zote za kimuziki za rapper Kanye West ambazo zinapatikana kwenye maduka yote ya kimuziki ziweze kuondoshwa kama sehemu tu ya kumpinga kile ambacho amekifanya hivi karibuni kwa maneno yake makali na ya chuki dhidi ya Wayahudi. Hiki ndicho ambacho kimemhusu kwa sasa rapper Kanye West. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.